Kuna taarifa Edo inazungumzwa kwamba kuanzia msimu ujao timu zetu zitaanza kusajili pia wachezaji 40. Hii itakwenda kusaidia mabenchi ya ufundi kwa kiasi gani?
Kwa sababu zilizotolewa mimi sioni uhalali wa kuwa na wachezaji 40. Sijawahi kusikia huko nyuma. Mara nyingi wachezaji wanakuwa 26 hadi 30. Kocha acheze hapo na wachezaji wake. Alafu kuna nafasi za wachezaji vijana ambao unaweza ukawa na idadi yao kadhaa, ndio wao walikotoka wakina Rice wana jezi namba 41, zile za wachezaji wa huko namba wakiwa vijana ndio wanaweza wakawachomekea kwenye kikosi. Sikiliza Oscar, wanaweka sababu kwamba wachezaji wao wanapata nafasi ya kupumzika. Kwa mfano England kuna ligi kuu, kuna FA, kuna Champions League, kuna watu wanacheza Europa, kuna Carabao. Timu moja inaweza ikawa kwenye michuano minne. Fitness ya wachezaji mpaka ikaenda mpaka mwisho. Nitakupa mfano wachezaji wa PSG wako kwenye kikosi cha Ufaransa sasa hivi wakina Mbappe, I mean wakina Dembele. Arsenal kuna wakina au wamecheza finali ya Champions League. Kuna Rice, kuna Saka, kuna Eze.
Kuna Rice, Saka.
Fitness yao mpaka michuano ya Champions League inavutia. Sisi nadhani wachezaji wetu hawako kwenye matunzo mazuri, lakini hii tabia kitu kidogo utasikia wachezaji wetu wana fatigue, wamechoka, wamechoka, wamechoka. Kuna mtu anakukungutia game zinakaribia 60 na kitu.
Hivi Haji, kwa kutazama fitness ya wachezaji tunaoona Ulaya, ligi ya Ulaya, tunaweza tukajilinganisha kweli sisi na wao?
Mi sidhani kama wamezungumza habari ya fitness. Nadhani kauli yake Karia nimemsikia anasema kwamba, kama nimemsikia vizuri, kama sijamisquote, kwa sababu ya miundombinu wa timu zinalalamika, wachezaji wapate nafasi ya kupumzika. Lakini mi hoja yangu, hawa wachezaji wanalipiwa na nani? Ukishasajili wachezaji 40, udhamini uko ule ule, nani analipa hizo gharama za wachezaji 40 kusajili? Je, timu ambazo hazina uwezo wa kumaintain hiyo hali? Mi nadhani
Sio kwamba hiyo ni maximum.
yani mimi ningeshauri tukabaki na hao 25 plus watano au 10 kutoka youth, ingeweza kwa sababu unajua wachezaji wetu sisi challenge kubwa wapati playing time ya kutosha, tunalalamika.
Vijana.
Sasa leo ukiongeza namba unampa kocha wigo mpana, alafu unaziingiza gharama clubs unnecessary. Yani ningeshauri tubaki kama tulivyo. Bado ligi yetu ukiangalia kwa dakika 90 mechi ikiwa inachezwa, ile mechi inachezwa ile yenyewe katika dakika 90, labda ni dakika 50 mpaka 60. Dakika 30 huoni watu kukimbia, huoni muda umepotezwa mwingi kwenye mechi, malalamiko mengi uwanjani, injury, yani dakika 60, 50 mpaka 60 hawapati playing time. Na ndio maana akitoka hapa mchezaji kumpeleka kwenda kucheza ligi yenye speed wanashindwa. Umeona wachezaji kadhaa hapa wametoka wameenda Morocco tu wameshindwa wengi. Sababu Morocco ni mchaka mchaka, mwendo. Sasa hapa ligi yetu mtu anaweza akazima, akaachiwa, akazunguka, kapiga pasi asikimbie kwenda kuisupport ile pasi alopiga. Kwa hiyo mimi ningeshauri tubaki na wachezaji tulionao ili wapate playing time ya kutosha na kuzipunguzia mzigo club kusajili wachezaji wengi.